Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji, unatizama taarifa za KTN leo Jumapili. Mimi ni Isha Chizuga. Tunaendelea na taarifa zetu ambapo kwenye taarifa nyingine ni kwamba huku naibu rais William Ruto akiendelea na ziara yake katika mataifa ya ughaibuni kutaka Kenya kuidhinishwa kama mwanakamati wa Umoja wa Mataifa, serikali inasema kuwa ziara hizo hazihusiani kamwe na kesi za mahakama ya jinai za ICC. Waziri wa masuala ya nje Balozi Amina Mohamed amesema kuwa Kenya imewahi kuhudumu katika baraza la Umoja wa Mataifa kuhusu usalama hapo awali, na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Mohamed Mahmoud, juhudi hizi zitasaidia pakubwa Kenya kutoa mchango wake kuhusiana na uamuzi wa Umoja wa Mataifa dhidi ya kesi za ICC nchini Uholanzi.
Huku naibu rais William Ruto akiendelea na ziara ya kuyarai mataifa mbalimbali ikiwemo Japan kutaka kuunga mkono kujiunga na kamati ya Umoja wa Mataifa, serikali kupitia waziri wa masuala ya nje Balozi Amina Mohamed inasema hatua hiyo si juhudi za kuwa na ushawishi wa kurejesha kesi za ICC humu nchini.
We've been out of the Security Council for too long, in our opinion, and it's time to get back in. And seriously, I don't want to link the two issues. They're totally not linked.
Tayari naibu rais William Ruto ametaka waziri mkuu wa Japan Shinzo Abe kuunga mkono Kenya kuidhinishwa katika awamu ya 71 ya Baraza la Umoja wa Mataifa kuhusu usalama. Baraza hilo lina mataifa ya kudumu ikiwemo Uchina, Ufaransa, Uingereza, Marekani na Urusi.
We are taking a much more proactive position now in the African continent and especially in IGAD. And we are providing the necessary leadership to resolve the issues touching on stability and security in our region.
Tayari mwendesha mashtaka mkuu wa mahakama ya jinai ya ICC Fatou Bensouda ameanza mashauriano na Kenya kuhusu ombi la kutaka kesi za Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto kurejeshwa humo nchini. Juhudi za Kenya kutaka kuidhinishwa kama mwanakamati katika Baraza la Umoja wa Mataifa kuhusu usalama ni mwanzo tu wa safari ndefu, hasa kufuatia kesi zinazowakabili Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake katika mahakama ya jinai ya ICC. Mohamed Mahmoud, KTN Leo, Nairobi.